Nakumbuka siku ilipoanza kunitokea hedhi, akanikalisha chini sebuleni, akaniambia, mwanangu, hivyo ndo umeshakuwa mkubwa, umevunja ungo. Akaniambia, lakini mwanangu, ukubwa huo una masharti yake. Changamoto kubwa sana kwangu mimi ni kuto kuhudhuria shule na kukosa masomo. Maana unakuta nikiwa kwenye siku zangu nafikiria navaa kitambaa, si ndio? Naenda shule. Nikifika shule sketi ikivuja, wanaume watanicheka, watanikebei kwa sababu walikuwa bado hawajapata mafunzo. Nikifika shule kitambaa kinaweza kikadondoka. Kwa hiyo nikajikuta nakaa nyumbani takriban siku 4, wenzangu masomo nakosa, mpaka shule ni siperform vizuri, unakuta na feli.
Mazingira tuliyoko hapa ni mazingira ya kijijini kidogo, kunakuwa na matatizo mbalimbali kuhusiana na masuala ya hedhi kwa ujumla. Ukifuatilia hata kwenye rekodi za performance, failure wengi walikuwa ni watoto wa kike. Masuala ya hedhi yanayosababisha wanakosa vipindi.
Shule walikuja Dorcas, walivyokuja wakatuelekeza kuhusu hedhi kwamba hilo ni jambo la kawaida, watu wanatakiwa kutengwa. Tulipofika nyumbani na sisi tukaeleza wenzetu.
Hatuwezi tukamtenga mtoto wa kike kutokana na hali yake, sababu ile ni hali tu ya kibiolojia, mabadiliko tu yanayomkuta. Kwa haistahili kabisa kutengwa, bali anastahili kutunzwa au kupewa elimu kuhusiana na hedhi salama. Kutokana na elimu inayotolewa sasa hivi pamoja na msaada kutoka kwenye shirika la Dorcas, naona watoto wa kike wanakuja shule siku zote, anahudhuria, anapata masomo.
Kiukweli tunashukuru sana mradi wa Hedhi Salama, mradi unaoendeshwa na Dorcas umetusaidia kwa kiasi fulani kupunguza changamoto hizi, kwa sababu watoto wa kike wamekuwa wanapata vile vitu vya kujistiri, wanapata zile pedi, wanapata zile taulo za kike, wanajistiri, wanajisikia huru. Hata wakija shuleni wanakuwa hawana ile changamoto, mara amechafuka au mara amekuwa yani ameshindwa kujistiri. Kiukweli imetusaidia sana.
Mabadiliko nimeyaona, kazi zake anazifanya kwa uhuru, anaweza hata akachukua madaftari, ameshatoka shule, anakaa mezani anajisomea, lakini kipindi anatumia vitambala alikuwa anapata shida.
Hizi vifaa vinapatikana madukani, tujaribu kujitahidi sana kufanya nini, kuwapatia mabinti zetu ili waendelee na masomo vizuri.